Ya kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo ya dharura na kuchangia katika ustawi wa jamii. Mashabiki hao wa Chelsea pia waliwatembelea wagonjwa katika wodi mbalimbali ambapo walitoa msaada wa bidhaa mbalimbali kwa akina mama waliojifungua, ikiwa ni sehemu ya juhudi zao za kusaidia wale walio katika mazingira magumu. Wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kaunti ya Kakamega, Vincent Saidi, mashabiki hao wamesema kuwa ziara hiyo ni njia ya kuonyesha mshikamano na moyo wa utu ndani ya jamii.
We realize that not all mothers here have the capacity, and also some of them go through so many challenges. So we come in to support them. In most cases, we have young mothers here. We have those who got pregnant maybe unaware, some maybe through some very difficult circumstances. So we took that opportunity to support them, give them the little that we have.
Sisi tunahusika na charity events, sio tu pia ati kuja kwa hospitali peke yake, pia tunaenda kwa community. For example, kuna children's home, we go there, we support. Pia tunaweza enda tukasaidia maybe wazee ambao ni wakongwe, pia tuka find a way tukawa support. Na hatuko tu Chelsea Kenya ati Kakamega branch, tuko na Meru, tuko na Mount Kenya, Mombasa, so tumekuwa all over the country. Right now you are even traversing up to other East African countries like Uganda and Tanzania and Rwanda.
Damu ambayo wamejitolea kutoa leo pia itasaidia wagonjwa wetu, particularly alongside Kakamega Kisumu Highway. Kuna ajali mingi huwa zinatokea and such casualty cases zikitokea na huwa zinaletwa hapa, zinakuwa handled sana sana hapa the General Hospital. Hiyo damu ambayo itatolewa leo na hawa vijana itakuwa ya msaada sana.
We are here with our fellow Chelsea Kenya fans to save life and for nurturing mothers. So first of all, we save lives. Maybe you can get a person amepata ajali pale nje, amepoteza damu, hii damu itamsaidia. Kuna wale wagonjwa wamezaliwa na sickle cell diseases, hiyo wakati wanaenda chemotherapy wanahitaji damu pia.